Karibu mtazamaji, na tusalie hapa kaunti namba 47 ambapo Rais Ruto aliongoza taifa kwa maadhimisho ya miaka 16 ya katiba, ambapo aliwataka Wakenya kutafakari kuhusu utekelezaji wa katiba ya sasa aliyoitaja kuwa endelevu. Rais Ruto amesema kuwa maadhimisho hayo sio ukumbusho tu wa kupatikana kwa katiba mpya, bali pia ni nafasi muhimu ya kutathmini jinsi katiba hiyo inavyoheshimiwa kwenye nyanja zote za maisha humu nchini. Pia amesema ni muhimu kuhakikisha kuwa muhimu wa katiba unazingatiwa. Aidha, rais amesema kwamba wanaokiuka haki za kimsingi za wananchi zilizolindwa kikatiba watakabiliwa, huku ahadi ya vijana kuwa waliodhulumiwa, kuuawa au kutekwa nyara walioshiriki kwenye maandamano watawajibishwa.
Between a citizen exercising a constitutional right and an individual committing criminal offenses. We must neither criminalize protest because of the actions of a few, nor legitimize criminal conduct merely because it occurs in the course of a protest. Rights and responsibilities are not enemies. Responsibility protects the conditions in which everyone's right can be enjoyed. The right to protest carries a responsibility to remain peaceful and unarmed.